Na maandalizi ya timu ya taifa ya mchezo wa voliboli ya kinadada yamepigwa jeki baada ya kampuni ya ubashiri michuano ya MozzartBet kutangaza ufadhili wa timu hiyo wa shilingi milioni 15. Malkia Strikers inatarajiwa kuondoka Ijumaa hii kuelekea nchini Morocco ambako itakita kambi ya mazoezi ya majuma 2 kabla ya kushiriki katika mechi za kuwania kombe la Challenge nchini Ufaransa na mashindano ya taji la bara Afrika nchini Kamerun.
Kampuni ya ubashiri michuano ya MozzartBet iliendeleza ushirikiano wake na timu ya taifa voliboli ya wanawake kwa mwaka mmoja zaidi, wakati timu hiyo inapojiandaa kushiriki kwa mashindano ya kuwania kombe la Challenge yatakayofanyika baina ya tarehe 27 na 30 mwezi huu jijini Laval, Ufaransa. Malkia inatarajiwa kuondoka nchini Jumaa hii kuelekea Morocco ambako itafanya mazoezi ya wiki 2 kabla ya kushiriki katika mashindano hayo ya Ufaransa.
We support so many sports here as well as corporate social responsibility program across the country. But we trust and we believe, and it is the fact that the Kenya is homeland of champions.
Mashindano hayo yatashirikisha mataifa Vietnam, Colombia, Croatia, wenyeji Ufaransa, Ukraine, Uswidi na Mexico. Malkia Strikers itatumia michuano hiyo kupata alama zitakazoiwezesha kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2024.
The training started 2 weeks ago and we had 20 players. It was very competitive on the side of different positions of the players, and we dropped four, being ready for the trip which is starting on this Friday. And I can tell you that the competition between the players is very, very tough.
For me, I want to qualify for someone mwenye achaenda, umeona? Nataka na ile mtu ametoka shule acheze Olympic, hata kama mimi sitakuwa nataka ila kulikuwa na player mmoja anaitwa Mohima alifanya nikacheza nini Olympic. I'm not going to qualify for myself, I'm qualifying for the young Malkia Strikers wale watakuwa kwa team na wale wako kwa team.
Baada ya mashindano ya Ufaransa, Kenya itaelekea Cameroon kwa mashindano ya kuwania taji ya taifa bingwa barani Afrika yatakayoandaliwa tarehe 6 hadi tarehe 18 mwezi Agosti jijini Yaounde.